Na mtazamaji, siku chache tu baada ya taifa la Kenya na taifa la Haiti kuweza kutia mkataba makubaliano ya kuweza kuwatuma wanajeshi nchini Haiti kuweza kushika doria, sasa vita vikali vimezuka katika taifa la Haiti na ambapo sasa mapigano makali yanaendelea kushuhudiwa nchini humo. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto na yule ambaye ni waziri mkuu wa taifa la Haiti waliweza kufanya mazungumzo hapa nchini Kenya na ambapo waliweza kukubaliana kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi ama maafisa wa polisi 1,000 ambao walikuwa wanatumwa nchini Haiti kuweza kushika doria. Lakini taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba hali tete inashuhudiwa katika taifa la Haiti, ambapo sasa viongozi kutoka mataifa hayo wanaendelea kuzozana na wanaendelea kupigana, ambapo kuna taarifa kwamba baadhi ya wananchi kutoka taifa la Haiti wamepinga vikali hatua ya taifa la Kenya kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi kule Haiti, na ambapo sasa vita vikali vinaendelea kushuhudiwa katika taifa hilo la Haiti. Ni siku tu ya jana ambapo tuliweza kushuhudia mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi akisema kwamba Rais William Ruto endapo anataka kuweza kuwatuma maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti, inafaa yeye mwenyewe aende Haiti kwanza kabla ya kuweza kuwatuma maafisa wa kijeshi nchini humo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako, ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa na pia wachambuzi wa masuala tu ya vita na vilevile wale ambao wana wasomi wanasema kwamba huenda taifa la Kenya likaweza kujitia kwenye ama kuelekea kwenye moto wakati ambapo wanawatuma maafisa wa kijeshi nchini Haiti. Ikumbuke kwamba taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba taifa la Kenya lilikuwa limelipwa mamilioni ya pesa ili kuweza kuwatuma maafisa wake nchini Haiti, lakini taarifa ambazo tumepokea awamu hii ni kwamba hali nchini Haiti si nzuri, kwani mapigano bado yanaendelea nchini humo. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.